Kweli ukatili ulikuwa ni kiwango cha juu sana miaka ya nyuma, lakini sasa naona kiwango kinapungua na hata ripoti ya waziri imeonekana kiwango kinapungua, lakini lazima kama viongozi tuliochaguliwa tuhimize, tupinge ukatili kwa kasi kubwa ili kutengeneza taifa lenye maendeleo. Kwanza tuna shida kubwa, na mimi niliahidi wananchi kwamba tukipata fedha lazima tujenge daraja. Hizi fedha tutazipeleka kwenye daraja.
Namshukuru Mungu baada ya kuwa nimeshinda katika uchaguzi katika kijiji chetu cha Kewanja na hatimaye nimekabidhiwa pesa taslim karibia milioni 98 inaenda kusaidia kwa ajili ya maendeleo ya Kewanja. Barabara ni mbovu na tunahitaji lami, hatuna maji. Kwa hiyo kupitia hizi fedha tunaenda kuleta maendeleo Kewanja. Wananchi wakae tayari kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu na Nyamongo kwa ujumla. Kama stendi hiyo itaweza kuhudumia Nyamongo, sio Kewanja tu. Kwa hiyo tukae tayari kwa ajili ya maendeleo. Asanteni sana.
Hii kauli mbiu ya kuadhimisha miaka 63 ya uhuru tuitafakari, tuungane nayo ili tuende na msingi huo wa ushirikiano wa wananchi, ni msingi wa maendeleo yetu. Ndugu wananchi, kwa utangulizi huo na wenzangu walivyokwisha kuongea, sina shaka mnafahamu vizuri lengo la kuwepo hapa siku ya leo, kwamba ni kuhitimisha kampeni za siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia nchini ambazo mnajua tumezianza rasmi Novemba 25 mwaka huu na zinaenda mpaka kesho tarehe 10, ambapo sasa tamko la haki za binadamu duniani litatolewa likijumuisha kwamba hata huu ukatili ambao tumefanya kampeni yake siku 16 ni sehemu ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Kwa hiyo Tarime wakasema hapana, au Mara wakasema hapana, sisi tufanye tarehe 9 ili kesho tusikie hayo matamko kama elimu ingine, lakini tuunganishe na siku hii ya maadhimisho ya uhuru wetu, tukitafakari uhuru wa fikra zetu pia katika kuliendea jambo hili.
Ni kwamba leo tunaadhimisha miaka 63 ya uhuru wa nchi yetu, na leo ni siku muhimu sana katika historia ya nchi yetu, kwa maana tuko na nchi huru, si ndio ndugu zangu? Lakini tukasema sisi watu wa Mara, watu wa Tarime, pamoja na maadhimisho ya tarehe 9 mwezi wa 12, sisi na pisi tumeamua tuje kivingine, si ndio? Tumekuja kivingine katika maana kwamba pamoja na kusherehekea siku hii muhimu ambayo ndani ya mkoa wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, imesherekewa maeneo mbalimbali ndani ya mkoa, na tunachokiona hapa ni kwa maana eneo la Tarime vijijini ndani ya Nyamongo, lakini ni kuhakikishia maeneo yote ndani ya mkoa yamefanya shughuli mbalimbali ambazo zimejumuisha ni pamoja na upandaji miti.
Leo tunapoadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia yenye kauli mbiu inayosema kuelekea miaka 30 ya Beijing, chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia. Ukatili hasa ukeketaji ambao hufanywa kutokana na mila na desturi ambazo ni potofu, zinaathiri kwa kiasi kikubwa watoto na wanawake.